Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Matumaini kuhusu hili kundi, ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba hii timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali hajapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli, kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Hata huyu Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba na uomba.
Mna mashaka naye kivipi Elie Mpanzu?
Dada nisikilize. Uongozi wa Simba na uomba ifuatilie, tuunde tume kumwangalia Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Mfanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndio nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football in Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake.
Unalifuta rasmi
Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni.
na iundwe tume.
Yaani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka naye wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira unaocheza tuelewe uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja. Si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha shehe.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 wote watatu wapo benchi.
Ndio, ndio.
Tukiwa nyumbani.
Ndio. Sema, sema, sema mzee, sema.
Tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani.
Sema, sema. Ndio.
Inatakiwa tushambulie. Tunaanzisha mastaka nje, tafsiri yake tuna defense. Je, tunakuja ku defense tukiwa nyumbani? Je, ugenini tutafanya nini? Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema, sema, sema.
Si ndio mpira tatu hiyo?
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Unataka tubloku, tumefungwa leo haya. Tunaanza. Ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi si hatufungwi kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, ndio maana tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini watu tufungue sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba na kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao.
Lakini mmekosa nafasi za wazi.
Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watoto watu 7. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake hatulizishwi na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji wajitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye, kama yeye sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kutuanzishia namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kwa tuongee, tumeumia mashabiki wa Simba leo, hamna mashabiki wa Simba leo furahi.
Sana sana.
Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko wa Yanga, ndio kwao jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi. Wenzetu jana wameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu sisi, kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba, hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja.
Mzize, Mzize, Mzize.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.